Uhali gani mdau wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Majira ya saa 10:15 siku ya hii leo, Simba inaanza kufungua dimba mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa upande wa kikosi chao ni kama hivi, hawana utani, wanakwenda kupambana hii leo dhidi ya Selem View ya huko Zanzibar. Kwa upande wa kocha Pablo Franco, kama ambavyo alieleza kwamba anahitaji kila mechi aweze kushinda na anyakue ubingwa wa Mapinduzi. Hiki hapa ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza hapo baadaye. Beno Kakolanya. Golikipa Beno Kakolanya kama kawaida anaaminiwa hii leo, huku golikipa Aishi Manula akiwa nje. Tunafahamu pia nafasi yake ni ngumu kwa upande wa kikosi cha Simba, hivyo anaaminiwa moja kwa moja kwa siku ya leo dhidi ya Selem View, na pia aweze kuwathibitishia wana Simba kwamba yeye ni golikipa ambaye yupo kwenye ubora. Lakini pia beki wa pembeni kulia ni Shomari Kapombe. Tunafahamu pia Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana vitu vingi. Ubora wake na umahiri wake ndicho kitu pekee ambacho kinaendelea kumwaminisha kocha Pablo Franco kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia wakati huo Gadiel Michael atakuwa beki wa pembeni kushoto. Tunafahamu pia kwa upande wa Gadiel Michael, nafasi upande wa ligi kuu imekuwa ni ngumu, lakini mchezo wa leo anapewa nafasi. Wakati huo mabeki wa katikati Kennedy Juma moja kwa moja anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza hii leo. Tunafahamu pia ni muda mrefu kumuona kwenye kikosi cha kwanza, hivyo kwa upande wa kocha Pablo Franco huenda kuna vitu ambavyo ameviona kutoka kwa beki huyu na ndio maana hii leo amepewa nafasi. Lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango, zee la kukomesha, zee ambalo haliangalii wewe ni mshambuliaji wa aina gani, yeye ni kukamia tu, yeye ni kuonyesha ubora wake. Eneo la ulinzi kwa upande wa mabeki litakuwa namna hiyo. Viungo wa katikati Jonas Mkude atakuwa kwenye eneo hilo kama kawaida. Eneo la kiungo mkabaji tunafahamu pia ni kiungo mwenye ubora wa hali ya juu, ni kiungo ambaye ana vitu vingi sana, hivyo ni moja ya viungo ambao wana uwezo wa hali ya juu sana, hivyo anapewa nafasi. Lakini pia atakuwa akisaidiana na Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin tunafahamu pia yupo vizuri, yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, hivyo anaaminiwa kwenye mchezo wa hii leo. Huku wakati huo kiungo cha juu, yani kiungo nambari 10, kiungo mshambuliaji Pape Ousmane Sakho. Kiwango bora alichokionyesha kwenye mchezo dhidi ya Azam huenda ndicho kitu pekee ambacho kinaendelea kumwaminisha Pablo Franco kwamba huyu ni kijana ambaye ni hatari, kijana ambaye muda wote anakimbiza timu pinzani. Pape Ousmane Sakho vitu vyake sasa vimeanza kuonekana. Hivyo kwa upande wa kocha Pablo Franco anaendelea kumpa utimamu wa kimwili zaidi ili arejeshe yale makali ambayo wana Simba walikuwa wanayaamini. Yusuf Mhilu hii leo anapewa nafasi upande wa winga wa kulia. Tunafahamu pia Yusuf Mhilu imekuwa ni ngumu kupata nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, hivyo hii leo anaaminiwa winga wa kulia, huku winga wa kushoto atakuwa Hassan Dilunga. Hassan Dilunga pia tunafahamu ni winga mwenye ubora wa hali ya juu sana, mikimbio yake imekuwa ni bora. Kwa upande wa Pablo Franco limekuwa ni chaguo lake kwa sasa hivi, ni kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha. Lakini pia Chris Mugalu atakuwa mshambuliaji wa mwisho, yani Ni nambari 9. Tunafahamu pia wanasimba huenda wamemiss zaidi kutokana na muda mrefu kutokuonekana kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Selem View kikosi kitakuwa namna hiyo. Nirejee alafu pia utoe maoni yako. Je, kwa kikosi namna kilivyo, Simba watatoboa au mambo yatakuwa magumu? Beno Kakolanya nambari 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Gadiel Michael, 4 Kennedy Juma, 5 Joash Onyango, 6 Jonas Mkude, 7 Yusuf Mhilu, 8 Mzamiru Yassin, 9 Chris Mugalu, 10 Pape Ousmane Sakho, 11 Hassan Dilunga. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.